Mungu wetu ana majibu yetu. Hata kama unaona kwamba uko kwenye maumivu, leo uko kwenye maumivu, lakini kuna wakati utakuwa kwenye maumivu. Leo unapita kwenye machungu, lakini kuna siku huo uchungu utausahau. Utasema, yani itabakia tu ushuhuda kwamba nilikuwa na uchungu, nilikuwa nimepitia hili, nilikuwa nimeumizwa hivi. Lakini sasa hivi namtukuza Mungu, sasa hivi namshukuru Mungu, sasa hivi Mungu ameniletea neema, sasa hivi Mungu amenijibu maombi yangu, Mungu ninakushukuru. Lakini kuna wakati lazima upite katika jangwa. Hapo usitake kueleza mtu hivi hivi, kwa sababu kuna wengine watakutia moyo, wengine watakuinua, wengine watakuombea, wengine wataenda kukuzungumza vibaya. Watazungumza vibaya. Nimalize na mwanzo ile ambayo kuhusiana na Yusufu. Yusufu aliota ndoto. Wakati Yusufu alipoota ndoto, kwa ndugu zake ilikuwa ni mwiba. Walikasirika. Na walikasirika kwa nini? Waliona huyu jamaa inawezekana hii ndoto anayoiota ni kweli inaenda kutimia. Lakini tukiona mbona ni katoto kadogo. Haya mambo yanayozungumza ni makubwa. Sasa ndoto ambayo imeshangaza mpaka baba na mama ni ile aliyosema kwamba nimeota nyota 12, nimeota mwezi, nimeota na jua, yote mimi vinaniinamia. Baba yake akaliweka moyoni akisema, mwanangu, ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia. Ndugu zake wakamjengea bifu. Wakati mwingine unaweza ukashuhudia matendo makuu ya kwamba Bwana, naona Bwana anaenda kunifungulia milango, lakini kuna watu wengine hawafurahi. Kuna watu wengine watasema vibaya, kuna watu wengine watazungumza mengi, kuna wengine watakukatisha tamaa, kuna wengine watakwambia una kiherehere, kuna watu wengine watakwambia unajiinua, kuna watu wengine, yani kila mtu ana majibu juu yako. Lakini mwenye majibu sahihi ambayo ya kueleweka ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu huyu ilifikia wakati ili kufikia jibu lake, hapa katikati alipita. Ndugu zake walitaka kumuua, lakini wakamuuza kwa Waishmaeli. Huyu akaingizwa gerezani, lakini kuingizwa gerezani akapata tena kibali kwa Mungu, kwa sababu kuna jibu lake kubwa liko mbele, na lile jibu litawasaidia na ndugu zake. Kuna mambo ambayo wewe ukifanikiwa ndani ya kanisa utasaidia na wengine, utakuwa ni bomba, utaachiliwa kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu watakutegemea wewe kutokana na yale majibu unayoyapata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wakati mwingine una ndoto, lakini nani wa kumshirikisha? Umemshirikisha nani? Kuna vitu vingine hutakiwi ushirikishe. Watu watakukatisha tamaa, watakupunguzia mwendo. Ukiwaambia kwamba mimi nitakuwa tajiri, mimi nitajenga ghorofa, mimi nitakuwa na magari, mimi nitakuwa hivi, atakwambia atakuwa wewe. Yaani unapunguziwa mwendo. Lakini kataa kwa jina la Yesu. Kile unachokiona mbele yako kiendee hivyo hivyo. Chuchumilia hivyo hivyo. Nenda kwa mwendo huo huo. Fika mpaka mwambie Bwana, nitakuwa king'ang'anizi wa kung'ang'ania mpaka niweze kupokea jibu langu. Yako majibu. Mungu amebeba majibu yako. Mungu analo jibu. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Yuko Mungu, yuko pamoja na wewe. Hata kama unapita kwenye magumu, Mungu wetu tuliye naye ni Mungu wa mambo magumu. Hata kama unapita wakati mwingine unasikia kabisa kelele za ndugu zako, kelele za familia yako, kelele za majirani wanakupigia, ziba masikio, sema kwamba msinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalia kwamba mwaka huu asiwepo mtu wa kukupunguzia mwendo. Mwezi huu asiwepo mtu wa kukupunguzia mwendo. Ile imani uliyoanza nayo, nenda nayo hivyo hivyo, imani kubwa. Tembea nayo hiyo hiyo imani yako kubwa. Usitake mtu yote aelewe kitu kinachoendelea mbele yako. Mtazame Bwana. Wakati jambo lako litakapotokea, ndipo wataulizana ya kwamba ni huyu au ni mwingine, ni huyu au ni mwingine, ni huyu au ni yule. Mwambie ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ni mkono wa Bwana unaotubeba, ni mkono wa Bwana unaotubeba.
Wakati mwingine unapita unaona kama vile ninayumba, wakati mwingine kama nadanwa danwa. Usiogope, lisikuogopeshe. Yuko Mungu wa karibu yako, yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayefanya mambo makubwa. Ndio maana akasema Yeremia, katikati ya magumu niite tu, niko huko ndani ya mambo magumu, niko humo ndani, katikati ya vita niko ndani ya vita, napatikana huko huko, mimi niko huko huko. Ndio maana akasema mimi niko ambaye niko. Haleluya! Mungu atusaidie. Mtu asikupunguzie mwendo, mtu asikupunguzie mwendo, na Mungu atubariki.